Shida kubwa ni kuwa watu huwa wanalia hakuna kazi, na ni ukweli tunakubali economy ni mbaya, hakuna kazi, lakini unakuta kuko na hawa maybe mtu mzazi wake alikuwa ameajiriwa na venye alikuwa ameajiriwa, sasa huyu mtu ameiga mfano ya wazazi wake. Sasa mzazi wake maybe alikuwa mwalimu ama alikuwa kazi ya serikali, lakini sasa amemaliza shule na amekuja hoja huku jua kali, na jua kali hakuna kazi ya kama hiyo design yenye mama yake alikuwa anafanya ama wazazi wake. Sasa huyu mtu akikuja akimaliza shule, this person is very rigid. Kuko na design yenye alikuwa anaona maybe lecturers kule wakibehave, lakini hakuweza kuambiwa huyu mtu lazima achange approach ya mambo kulingana na ni kazi gani. Tuseme kama ni huku jua kali, kazi yenye inapatikana maybe kama huku kwetu unakutana saa zingine tunakuwa na kazi ya sales, lakini hiyo kazi unakuta ni kazi ngumu, na venye iko ni kazi ngumu. Here we don't get money but we make money. Yule mtu alizoea watu wa kupata pesa. Sasa hajafundishwa namna ya kumake money. So this person hajawahi jua kuko na kazi zingine zenye ndivyo uweze kusurvive, you will be paid based on your performance but not just necessarily being present. Now unakuta inakuwa ngumu sana huyu mtu kumwajiri sababu ako na that mindset. Huyu mtu amezoea ati mtu lazima aamke saa 3, maybe afunge kazi saa 11, na kuko na kazi ingine lazima mtu ajitume aamke saa 12 na afunge saa 3 ndivyo aweze maybe nini yake iweze kunini. Unakuta huyu mtu kitambo aingie kwa laini, sababu hata wewe mwenye kumwajiri hauna hiyo pesa, lakini ni kujikaza. Unakuta maybe kama ni hii kazi ya serikali, mtu anapata pesa sababu kazi lazima ikue, lakini unakuta jua kali kama ni hapa kwetu, maybe kuko na kwenda kutembelea wateja kwa ground, hao wateja uchukue data yao, hao wateja ukae ukiwakumbusha mambo ya kukuja kununua plots, ukae ukikuwa creative for you to be now ukuwe mtu mwenye una keep your customers on toes na ukuwe relevant to those customers, ukijaribu kuwa keep busy ndivyo usisahaulike. Kama ni online marketing, ukae saa zote unawapostia, ukae saa zote ukiwasalimu, ukae saa zote ukiwatumia maombi, ukae saa zote ukiwafuatilia, ukae saa zingine utapeleka huyu customer kwa shamba ndivyo waweze kuona shamba. Lakini sasa huyu mtu unakuta anatafuta ile kazi yenye ilikuwa kama maybe mama yake anafanya. Sasa wacha nikwambie, utakuwa unamwambia kitu hasikii. Naye huyu mtu sababu haelewi, maybe mama yake ama wazazi wake walikuwa na bahati, na saa hii bahati haiko pande yake, anaishi kulalamika hakuna kazi, na saa zingine amepata kazi, lakini ile kazi yenye ameipata, this person is very rigid. Approach yenye anataka kupatia kazi zote, approach yenye alikuwa anaona wazazi wake ama mentor wake wakiapproach. Watu lazima wafundishwe namna ya kuchange approach depending na mazingira ya kazi yenye mtu amepata. So kindly, hawa watu Gen Z wenye mnakuja kutafuta kazi, ni vizuri mjue kazi iko na different dynamics na zote hatuwezi kutoshea kwa white collar jobs. Kazi zingine saa zingine ni ngumu kuliko zingine, na zote huwa zinaletaka riziki.